Vile ili kanisa lilianza, walikuja mara ya kwanza kwanza, chifu mwenyewe alikuja na chairman, wakanaambia wanataka kuchukua sehemu ya hii kanisa. Nikawaambia haiwezekani mpaka niulize watu wa convention ambaye ndio niko chini yao, na pia niulize wazee wa kanisa, lakini hawakuweza kukubali hiyo maneno niliwaambia. Baadaye, baada ya kufikia Januari, waliweza kutuma vijana wakiwa na silaha, wako na talimbo na nyundo na misumeno, wakaja wakavunja fence, wakabomoa choo na wakabomoa nyumba, na hizo vitu zote wamebomoa, wamekuja na mikokoteni wakaenda nazo.
Ilianzanga walikujaga wakavunja hizi fence, wakavunja vunja fence wakitumia vijana fulani, unaona, wakitumia power fulani. So wakakuja wakakaa like huyu mzee ni mnyonge, unaona, wakakaa like huyu mzee ana haki. Wakakuja kidogo kidogo wakasemaje, hii ati ni project sijui ya kulisha nguruwe. Tukaenda OB, huyu mzee akaenda hapo akaandikiwa makaratasi mingi, ikakuwa hajasaidika in any way. Waka progress, hawakustop. Wakakuja kidogo kidogo wakatumwagia takataka hapa. Tukajaribu kwenda sijui ni kwa Neema hawa mama wakajaribu hadi kwenda sijui ni kwa human right, hakuna kitu ili happen juu unapata hawa watu wanasemaga wanajuana na kila mtu.
Wale tunaishi hapa ndani tunadhulumiwa na hii kanisa ya New Life. Tumejaribu kulilia, tumejaribu kulia pande zote, hatusikiki. Sisi tunasema aje, hawa mama waka hapa na wazee wako na manyumba zao, lakini hawalali makwao. Kila siku ni hapa makelele, dunga visu usiku, umwezi lala. Tunakaa hapa, tunakeshanga hapa nje. Hata ukikuja sasa utatupata hapa nje, tunakesha. Tunajaribu kupiga sauti tusaidieni. Tumeenda post mara kadhaa kupiga kelele tusaidie haki, kelele ipunguzwe, hatuna usaidizi.
Mimi naitisa haki yangu juu hapo post wanahonga ndio nisishughulikiwe, na mimi ndio mdhulumiwa, nimeumiwa, nimeumizwa saa hii na bleed, nimeitizwa scanning cause wameniumisha na niko na mimba, so naitiza usaidizi kama mtu anaweza niita, na ni mtu wa kanisa aniite na akuje kunipiga. Surely hii ni kanisa ya kuokoa ama ni ya kuumiza watu?
Tumekuwa kama tunatishiwa na vijana na chairman wa kijiji Bwana Karoki na chief wa hii kijiji wanatutishia sana. Ni kwa sababu walikuja hapa wakabomoa hiyo nyumba, walibomoa, mimi ndio nilikuwa naishi. Wakakuja na mapanga wakabomoa, hata waliharibu vitu zangu, wakaharibu vitu, wakaharibu zingine, wakachukua vitu za watoto zilikuwa kwa nyumba.
Mambo ya kupeana hiyo hatujapeana, kwa sababu wakati unaniuliza kama tumepeana, hatujapeana. Sijaona mtu hata yeyote ananilalamikia. Hata mchungaji mwenyewe ako na namba zangu zote mbili, na akinipigia simu iwe usiku iwe mchana, mimi nitaanguka hapo. Hizo room mbili nilimpatia na nijue shida zake na niache nimeandwa. Kwa hivyo sikujua.